Zaidi ya wanawake 200 wamenufaika na mpango wa vipimo vya magonjwa ya saratani ya shingo ya kizazi unaoendeshwa na mgodi wa Biharamulo chini ya kampuni ya Stamigold katika wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera.
Rais
Wanawake walionufaika katika vipimo hivyo ni wale wanaotoka katika vijiji vinavyozunguka mgodi huo vya Mkunkwa na Mavota pamoja na wafanyakazi wa mgodi huo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Huo wa kupima saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama unahusisha wafanyakazi na wananchi wa kawaida wanaozunguka mgodi wa Biharamulo ambao zamani ulikuwa ukiitwa Tulawaka, kwa sasa ukimilikiwa na serikali chini ya kampuni ya Stamigold ambayo ni kampuni tanzu ya shirika la madini nchini Stamico. Milika Eyembe, mtaalam kutoka shirika la umati kanda ya Ziwa ambaye ameongoza zoezi la upimaji huo, anasisitiza akina mama kuwa na tabia ya kupima ugonjwa huo mara kwa mara ili kujihakikishia afya zao.
Kuna aina nyingi za saratani, lakini saratani ya mlango wa kizazi ndio imekuwa saratani namba moja katika kusababisha vifo vya kina mama wengi. Na tunasema kwamba viungo vya uzazi vya mwanamke kwa sehemu nyingi viko ndani, na kama viko ndani sio rahisi mtu kuweza kugundua na kuona kwamba kuna hatari yoyote. Unakuta kwamba watu wanakuja kugundua kwamba wana matatizo wakati unakuta saratani ile imeshakuwa saratani yani, na imeshakwenda kwenye hatua ambayo matibabu yake yanakuwa ni magumu, na wakati mwingine inahatarisha maisha, ina maana kwamba inasababisha vifo.
Meneja wa mgodi Biharamulo Dennis Sebugwao anaelezea sababu ya kufanyika kwa zoezi hilo la upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi pamoja na saratani ya matiti.
Hili wazo lilitokana na wanawake walioko kazini kuomba kufanyiwa vipimo hivyo. Kwa hiyo tuliwaita umati kutoka Mwanza ambao walifika hapa na kuwafanyia vipimo wafanyakazi wanawake wote walioko hapa kazini. Swala hili lilinifanya niwe na wazo kwamba huenda hata wanawake wanaotuzunguka wale jirani zetu wanaweza kuwa na matatizo namna hiyo.
Jumla ya kina mama 10 kati ya 229 wamekutwa na dalili za ugonjwa huo, huku baadhi yao wakielezea namna walivyopata madhila makubwa kabla ya kufanyiwa vipimo hivyo, huku wafanyakazi wa mgodi huo nao wakielezea umuhimu wa kufanya vipimo vya saratani mara kwa mara.
Kwenye ugonjwa mwaka juzi nikabeba mimba, alafu hiyo mimba baadaye ndo ikawa ikaanza kama vichomi, baadaye mimba ikawa imetoka. Kaenda hadi Ushirombo, kufika Ushirombo karudi, baadaye nikakaa siku 5, karudishwa Runzewe. Baada ya kurudishwa Runzewe ikabidi tumbo likawa linaendelea kuvimba, likawa limejaa.
Tuwe na ujasiri na tujenge mazoea ya kuweza kujichunguza afya zetu, ili endapo mtu unapokuwa na tatizo unaweza ukapata utatuzi mapema kabla tatizo halijakomaa na halijaweza kuleta madhara makubwa zaidi.
Zoezi hilo la upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi pamoja na saratani ya matiti kwa kina mama ni utaratibu utakaokuwa endelevu kwa wafanyakazi na wananchi wanaotoka katika vijiji vinavyozunguka mgodi huo. Charles Mwebea, TBC, Biharamulo, Kagera.